Kwenda kwenye uchaguzi. Kwenye uchaguzi mkuu uliopita, uchaguzi mkuu wa 2020, kwa taarifa rasmi kabisa zilizopo kwenye taarifa za watazamaji wa kimataifa wa uchaguzi ule, waliua watu 23. Ukizungumza na watu wa Pemba kule Zanzibar, watakwambia waliokufa ni wengi zaidi ya hao 23 wanaotajwa. Waliua watu Tunduma tena, wakaua watu Tarime, wakaua watu Njombe, na waliua watu wengi sana Zanzibar, ili waendelee kutawala. Kabla ya uchaguzi mkuu wa 2020, nakumbuka kulikuwa na uchaguzi mdogo Kinondoni tarehe 20 mwaka 2000 petu wa jeshi la polisi wakasi wakasema walirusha risasi juu hewani, somehow ikampata Akwilina kwenye daladala. Imekuwa ndio habari ya chaguzi zetu, sababu ya kuua watu ili CCM iendelee kubaki madarakani. Hiyo ndio habari ya chaguzi za nchi hii. Sasa sio mauaji tu na kujeruhi watu. Habari ya uchaguzi wa nchi hii vile vile mnaifahamu sana. Nyingine, kila tukienda kwenye uchaguzi mnafahamu na dunia inafahamu siku hizi kwamba viongozi wetu wataenda kuenguliwa, wagombea wetu wataenguliwa. Wangapi walienguliwa Manyoni hii mwaka jana Novemba? Kila mahali, na ilitokea nchi nzima. Tukienda kwenye uchaguzi tunafahamu kwamba wataandikisha wapiga kura marehemu, wataandikisha wapiga kura watoto wadogo, wataandikisha wapiga kura hewa, watatengeneza mazingira ya kura hewa. Mwaka jana wameandikisha watu kwa siku 10 tu, wakasema wameandikisha watu milioni 31 kwenye hizo siku 10. Nani anayeamini hayo maneno? Nani anayeamini hayo maneno ya Samia na CCM yake? Kwa tunajua tukienda kwenye uchaguzi tu wanaenda kutengeneza mamilioni ya wapiga kura feki ili waje waingize kura feki waseme. Nani asielewa hilo? Na tukienda kwenye uchaguzi tunajua wakati wa kampeni, kwa wale ambao hawataenguliwa, tunajua watafanyiwa kila aina ya fujo na polisi wakati wa kampeni. Mikutano itavurugwa, mtapigwa, mtafanyiwa kila aina ya uovu. Ndio chaguzi za Tanzania. Tunafahamu tukienda kwenye uchaguzi mawakala wetu watakataliwa kuapishwa. Nakumbuka mwaka jana, nakumbuka ugomvi wa mwaka jana wa kuapisha wagombea, kila aina ya uovu ili kuhakikisha kwamba hatuna mawakala. Na wale ambao wanafanikiwa kuapishwa baada ya kuzungushana kule kuingia vituoni ni mbinde. Manake inabidi kwanza mkurugenzi apeleke majina yao kwa wasimamizi wake wa vituo, Asipopeleka majina ya walioapishwa hawaingii kwenye vituo ngo. Na tunafahamu siku ya uchaguzi watakuja na kura mamilioni feki, zitabebwa na mapolisi, zitabebwa na walimu, zitabebwa na watendaji wa vijiji, zitabebwa kura feki na watu ambao wanatakiwa kutenda haki kwenye uchaguzi. Na tukienda kwenye uchaguzi tunafahamu watatangaza watu ambao hawajachaguliwa ndio washindi. Ikitokea baada ya mbinde zote hizi, baada ikatokea mpinzani ameshinda, watatangaza wa CCM ndio ameshinda. Na mkifanya mwehe, mtakutana na jeshi la polisi na mabomu na risasi. Na tunafahamu kwamba wakati wa uchaguzi ni wakati wa kufunguliwa kesi za uongo, ni wakati wa watu wetu kufunguliwa kesi za uongo kabisa, ili wawekwe mahabusu, waozee mahabusu. Siku ya mwaka mpya, siku moja kabla ya mwaka mpya, kule Njombe wameachiliwa viongozi wetu wanne, watano, George Sanga na wenzake wanne. Walikuwa wagombea udiwani mwaka 2020. Wakakamatwa siku moja kabla ya uchaguzi, wakashtakiwa kwa mauaji ambayo wala hawakuyafanya. Wamekaa gerezani kuanzia tarehe 27 Novemba 2020, wamekuja kuachiliwa na Mahakama Kuu tarehe 31 Desemba mwaka jana. Miaka 4 na miezi na mwezi mmoja wa kusota magerezani bure kwa kesi ya mauaji ya uongo. Hizo ndio chaguzi za nchi hii. Na kwa hiyo tunafahamu tukienda kwenye uchaguzi tunaenda kuumia na hatupati chochote. Au nasema uongo? Tunaenda kuumia na hatupati chochote. Mwaka jana baada ya uovu wote waliofanya, wakatangaza kwamba kwenye uchaguzi ule Chadema, sisi chama kikuu cha siasa nchi hii, CCM sio chama cha siasa, ni chama cha serikali. Wakasema sisi chama kikuu cha siasa nchi hii tumepata wenye viti 87 wa vijiji nchi nzima. Wenye viti 87 nchi nzima. Sasa ndugu zangu wa Manyoni, nyie si jirani na Singida Mashariki hapo? Miaka 10 iliyopita 2014, Singida Mashariki peke yake tulishinda wenye viti wa vijiji 47 kati ya 50. Leo nchi nzima, Tanzania nzima, tunaambiwa tumeshinda 87. Yaani hata sio mara mbili tuliyoshinda Singida Mashariki. Kwa sababu tunajua uchaguzi sasa hivi ni uchafu mtupu. Sio uchaguzi, ni uchafuzi. Wanasema Huo uchaguzi wa mitaa wa Novemba mwaka jana tumeshinda mitaa ile ya mjini. Nchi nzima tumeshinda mitaa 36. Mitaa 36, nchi hii ina mitaa takriban 4654 kitu kama hiyo. Tumeshinda 36. Miaka 10 iliyopita tulishinda mitaa zaidi ya 1500 nchi nzima. Inawezekanaje? Sio uchaguzi, ni uchafuzi. Fuzi. Uchaguzi ni uchafuzi. Kuhakikisha kwamba uchaguzi ni uchafuzi. Pengine hawatasimamia chaguzi tena. Tume huru manake ni wafanyakazi wa serikali, hawatasimamia tena chaguzi zetu, kwa sababu wakisimamia wanatishwa, halafu wanachafua. Ili wasitishwe na wasichafue, inabidi hiyo tume iajiri wafanyakazi wake yenyewe. Ikiwaajiri, kusiwe na mtu mwingine yeyote mwenye uwezo wa kuwatisha, wenye uwezo wa kuwafukuza kazi. Wawe huru kufanya kazi yao kwa uadilifu. Tume huru maana yake ni kwamba hawa walimu na watendaji wa serikali huku vijijini na mitaani wafanye kazi za ualimu na za utendaji wa mambo ya uchaguzi wasiyafanye tena. Tume huru ya uchaguzi, tume huru maana yake ni nini? Tume huru maana yake ni kwamba kusiwe tena na mtu mwenye sifa za kuwa mgombea kwa mujibu wa katiba akaenguliwa kugombea kwa sababu yoyote ile. Kama ukikosea muhuri uambiwe ukarekebishe. Sasa hivi ukikosea muhuri tu imekula kwako. Kama umekosea jina uambiwe kaandike jina lako sawa sawa. Sasa hivi ukikosea jina wanakula kichwa. Kwa tume huru maana yake ni tuwe na sheria zitakazokataza wagombea kuenguliwa. Nafahamu tume huru maana yake iwe kuandikisha upya daftari la wapiga kura, kwa sababu daftari hili la sasa halifai hata kidogo. Limejaa mamilioni ya marehemu, watoto wadogo, watu wasiokuwepo, na hao feki hao ndio wanaotumika, majina yao yanakuja kutumika kujaza masanduku ya kura. Kwa tume huru maana yake ni daftari jipya la wapiga kura. Tume huru maana yake ni kusiwe tena tunafanyiwa vurugu kwenye kampeni. Na tume huru maana yake ni kwamba mawakala wetu sisi vyama tuwe ndio wenye kauli ya mwisho juu ya nani awe wakala, sio msimamizi wa uchaguzi. Chama kikikupa barua, hicho ndio kitambulisho chako. Na hiyo habari ya kiapo, hivi huwa ni kiapo cha kutunza siri gani? Kwenye uchaguzi huwa kuna siri gani? Tume huru maana yake kusiwe tena na uwezekano wa mtu aliyeshindwa, aliyekataliwa na wapiga kura akatangazwa mshindi. Na tume huru iwe ni mfumo wa uchaguzi utakaohakikisha tunaenda kuchagua viongozi, sio tunaenda kuzika watoto wetu. Tuwe na mfumo wa uchaguzi wa haki, kwa sababu haki huinua taifa, au sio? Kwa hiyo ndugu zangu wa Manyoni, kauli mbiu ni bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Bila mabadiliko hayo niliyoyasema hakuna nini? Hakuna uchaguzi. Kama hawataki kuleta mageuzi kwa heri, wataleta mageuzi kwa shari. Kama hawataki kuleta mageuzi kwa hiari, wataleta mageuzi kwa shuruti. Habari ya utii bila shuruti haipo tena.
shuruti, tutapata mageuzi kwa maumivu. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo ndugu zangu wa Manyoni, nataka shuruti, tujiandae kuzuia uchaguzi kama hawataki kuleta mageuzi. Na la mwisho nalotaka kulisema, na ni muhimu mkalielewa, haya mageuzi nayosema yanahitajika kufanyika, nayo yasema leo tarehe 15 ya mwezi wa pili, haya yote ambayo nimeyasema yanahitajika kufanyika yalisemwa mara ya kwanza mwaka 1991. Chadema ilianzishwa mwaka 93. Haya nayosema leo yafanyike, twende kwenye uchaguzi, yalizungumzwa mara ya kwanza. Hakukuwa na vyama vya upinzani, kulikuwa na CCM peke yake, na hayakuzungumzwa na wapinzani, yalizungumzwa na tume iliyoundwa na Rais Ali Hassan Mwinyi, mwenyekiti wa CCM. Akamteua jaji mkuu wa Tanzania miaka hiyo, marehemu Francis Lucas Nyalali. Akawaambia mwambia Nyalali na tume yake watu 20, watu 30, sio 20, mkaongee na Watanzania, mkazungumze na Watanzania, wawaambie utaratibu gani bora zaidi wa kuongoza nchi yetu. Na tume ya Nyalali ikaja na majibu kwamba twende kwenye nchi ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Na wakasema mambo mawili muhimu. La kwanza wakasema ili tuwe na mfumo wa vyama vingi vya siasa wa kweli, lazima kwanza kuwe na katiba mpya. Tukizungumza habari ya katiba mpya leo, tunazungumza maneno ya Jaji Francis Nyalali, jaji mkuu, miaka 33 iliyopita. Wakasema katiba ya sasa haifai kwa sababu ni katiba ya CCM, haifai kuwa katiba ya nchi ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Na jambo la pili walilolisema, wakasema tunahitaji mfumo wa uchaguzi utakaokidhi mahitaji ya vyama vingi vya siasa. Mfumo wa uchaguzi wa sasa, tume ya uchaguzi hii ni tume ya uchaguzi ya CCM, haifai kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Wakasema na sheria za uchaguzi zibadilishwe ili nchi iingie kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Miaka 33 iliyopita, leo bado tunazungumza mambo yale yale, kwa sababu CCM na serikali yao wamekataa kufanya mapendekezo haya kwa hiari. Tutawashurutisha wafanye mabadiliko sasa. Tutashurutisha. Mimi nitaongoza mapambano ya kushurutisha tupate mfumo wa uchaguzi. Hakutakuwa tena na mapendano, hakutakuwa tena na kudanganyana, hakutakuwa tena na kuchuuzana. Tunaenda kwenye kushurutishana, tunaenda kwenye kushurutishana, kwa sababu hiari hawaitaki, tutashurutishana. Kama ni kufungwa, mimi nimejiandaa.
ni kufa vile vile, kwani kuna atakayeishi milele hapa? Kuna ambaye hata kufa? Kwa kama ni kufa, na mimi niko tayari kufa. Nilishachungulia huko na ikarudi, naendelea. Kwa hiyo ndugu zangu wa Manyoni, nakwenda nyumbani kwetu, sawa? Nakwenda Mahambe, nakwenda Ikungi na Mahambe, kwenda kuwaomba wazee waweke mikono yao ya baraka kwenye hii kazi na kuianza. Nataka wazee wakaseme, wakaweke mikono yao waseme, sasa mtoto wetu nenda kafanye kazi. Tukishamaliza ya wazee, tutaingia kazini. Tutaingia kazini. Tutaitembea nchi hii yote yote. Mnanifahamu? Tutaitembea nchi hii yote kuzungumza habari ya chaguzi za Tanzania, na naamini Mungu atakuwa na sisi. Naamini Mungu atatusaidia. Kwa jiandaeni ndugu zangu, kila mmoja wetu afanye sehemu yake. Kila mmoja wetu aweke mkono wake wa baraka. Tujitolee. Hii kazi ni yetu wote. Umwambie ndugu yako anaye sita sita, mwambie yale maneno ya kwenye Biblia, hili linakuhusu na wewe, inuka ukafanye kazi. Simeandikwa hivyo mahali? Yule ambaye bado anaogopa mwambie usiogope, inuka, hili linakuhusu. Sawa sawa, kwa sababu ukweli wa Mungu ndio huo, yanatuhusu. Kwa hiyo jiandaeni na kila mmoja afanye sehemu yake. Kwa nawashukuruni sana. Niwakaribishe Ikungi mtakaoweza kwenda Ikungi na mimi. Na baada ya hapo tujiandae kwa hayo mapambano yaliyoko mbele yetu. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Tutaonana siku nyingine. Mungu awabariki sana.